Naam.
Engineer Hersi anasema yeye ni shabiki na hakuna mchezaji wa kushoto anayemkubali na kumpenda kama Mohamed Hussein.
Zimbwe. Yeah.
Inawezekana hii ikawa ni ishara ya kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji mwingine wa Simba anayefanya move kwenda Yanga.
Kwenda Yanga.
Kutoka Simba kwenda Yanga.
Kwenda Yanga. Yeah, unajua hata kama singezungumza kwa daraja ambalo Mohamed Hussein amelitengeneza ndani ya Simba, hakuna timu yoyote ambayo inamfaa kucheza hapo, ukiacha Simba wenyewe kwenda Yanga ndani mpaka Tanzania.
Azam
Azam timu ndogo sana ile.
kwa Zimbwe.
Kwa Zimbwe daraja lake na malengo ambayo anatazama Zimbwe, Azam akafanya nini sasa? Hakuna. Kwa ni aidha Simba wenyewe au Yanga. Kwa hiyo kama
Kwa hiyo standard ya Zimbwe nchini ilikuwa Simba au Yanga. Basi.
hapo tu hakuna timu nyingine ya kucheza. Tena sio Tanzania, Afrika Mashariki.
Kuna kwenye andiko la Ahmed Ally kuhusu kuondoka kwa Zimbwe, of course matamanio ya Young Africans ni makubwa na wanayanga wanaonekana wapo tayari kumpokea.
Hakuna timu nyingine ya Zimbwe kucheza. Naam. Naam.
Lakini Nsajigwa, Ahmed Ally kwenye andiko lake ambalo liliandika kuhusiana na kuondoka kwa Zimbwe alisema ni wakati sahihi kwa pande zote, Simba pamoja na Zimbwe. Na kwenye andiko lake akatolea reference ya kwamba miaka kadhaa nyuma kuna mchezaji aliwahi kupewa mkataba akapata injury mpaka akaenda kuwa kocha wa timu ya vijana, lakini klabu ilimuongezea mkataba kwa sababu tu ya historia.
Yeah.
Huyu alikuwa anazungumzwa John Bocco, kwa sisi tunaoelewa kwenye huyu alikuwa anazungumzwa ni John Bocco.
Ndiyo. Papa.
Kwa hiyo kuondoka kwa Zimbwe kwa ambacho alikiandika Ahmed Ally ni kama waliepuka kucheza kamari kwenye hii deal kwamba unaweza kumpa mkataba afu isilipe.
Yeah. Kuna tofauti mkubwa.
Zimbwe ipo kwenye level hiyo kwamba mchezaji ambaye sio wa uhakika kwamba msimu ujao anaweza akatoa.
Hapana, yani kuna tofauti mkubwa kati ya hiyo dili ya Bocco ambayo ameisema, lakini pia kuna andiko lingine aligusia cha jingine ambao wanatoka Simba wanaenda Yanga wanafeli, ikiwemo Chama na Jonas Mkude.